Rais John Magufuli amewaasa wajumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kuchagua viongozi kwa busara. Akifungua mkutano mkuu wa UWT mjini Dodoma leo Disemba 8, Rais Magufuli amewataka wajumbe hao kutowachagua watu ambao wamewapa rushwa.
Kwa hiyo mtakapokuwa mnaangalia kuchagua leo, usiangalie amekupa kanga kiasi gani, amekulipia hoteli kiasi gani, anajitangaza yeye anasapotiwa na nani. Nataka mchague kwenye dhamira zenu kwa kumtanguliza Mungu. Mchague viongozi kwa ajili ya wakina mama. Nataka mchague kiongozi ambaye atakuwa mtetezi wa wakina mama, sio mtetezi wa tumbo lake. Nataka mchague kiongozi atakayewaweka pamoja wakina mama. Nataka mchague kiongozi anayethamini na kuamini kwa dhati kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wana CCM wenzangu, wana UWT, mnafahamu mahali gani tulijikwaa. UWT iliyokuwa ya wakina Sofia Kawawa sio UWT tuliyokuwa nayo sasa. UWT tuliyoitegemea kwenye siku za nyuma si UWT tulionayo sasa. Na mimi siwezi nikawaficha, ni lazima nilipasue jipu moja kwa moja hapa hapa. Na ndiyo maana ilikuja ikafikia mtu ukitaka kuwa kiongozi ilikuwa lazima umtafute kiongozi wa UWT akubebe. Hata kama utaenda mahali kwingine, huko huko ataendelea kukubeba. Ilifikia mahali miongozo na itikadi na masilahi ya wakina mama wa UWT yakaanza kupotea. Badala ya viongozi kuwachagua kwa sababu wana uwezo, tukaanza kuchagua viongozi kwa sababu wana pesa. Na hili ndugu zangu wakina mama, lazima niwaeleze.
Amebainisha kuwa jumuiya hiyo ni moja ya mihimili ya chama tawala na kuwataka kuimarisha kama njia ya kuhakikisha kuwa Chama cha Mapinduzi kinabakia kuwa imara.
Jumuiya hii imetoa mchango mkubwa kwa nchi yetu wakati wa harakati za ukombozi na baada ya nchi yetu kupata uhuru. Hivyo basi, viongozi wenye kufaa kupewa dhamana ya kuongoza jumuiya hii ni wale tu watakaoweza kuienzi historia hii iliyotukuka, lakini pia kurejesha hadhi yake ya jumuiya hii ya kuwa kiongozi wa harakati za kumkomboa mwanamke nchini. Sambamba na hilo, jumuiya hii ni muhimu sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, mtaji wa chama chochote cha siasa ni watu. Na kwa mujibu wa sensa ya watu mwaka 2012, zaidi ya nusu, yani asilimia 51 hadi 52 ya Watanzania ni wanawake. Lakini pia wanawake ndio wenye kuwazaa wanaume. Aidha, wanawake ndio mara nyingi wamekuwa wakijitokeza kwa wingi katika upigaji kura, na pia ndio wapiga kura waaminifu wa chama chetu. Ukishaahidiwa na wake kwamba unapewa kura, una uhakika utashinda, kwa sababu kura zao huwa hazipotei. Wana upendo wa dhati. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kiongozi naye mwenye upendo wa dhati. Hivyo viongozi watakaochaguliwa ni lazima wawe na uwezo wa kufanya wanawake kukipenda chama chetu.
Aidha, katika mkutano huo, Rais Magufuli ameshuhudia aliyekuwa mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo Anna Mghwira akijiunga na CCM. Mghwira, ambaye miezi michache iliyopita aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Alikaribishwa kwa shangwe na wajumbe wa mkutano huo. Kama kawaida yake inapokuwapo burudani, Rais Magufuli alijumuika na wanamuziki wa TOT Band na kupiga tumba.